Sawa, tusifikie huko mzee wangu. Tunaweza tukazungumza na akaishia hapa.
Ile lijaisha Mkango. Walai, mimi nitakuja kuua mtu. Huu mwili huu. Mwili tu. Muda wote kiama kuvuruga na kuvuruga. Huyu kisheti tu. Mwanangu mimi kwenye mwendo nambambia Mkango. Kweli jamani? Kweli hata ungekuwa wewe kweli kama mzazi imeniuma sana. Na ile litaisha hapo. Naenda kwa babako.
Lakini mimi sikuwa naona haja ya wewe kwenda nyumbani. Tungekaa tungezungumza tu. Mbona yanaisha tu vizuri mzee.
Naenda kumwambia Kamguna ili nikiua nisionekane mimi mgomvi. Naenda kumwambia babako nimemkuta mwanangu Mkango na mtoto wangu. Alafu mtoto wangu sio kubambia kwenye miembe hii. Sio, umenielewa? Nilikuwa naweza kukuua muda wote. Nimekupa ofa na kuonya na naenda kwa babako, hii swala haijaisha. Nakwambiaje? Mkango.
Tusikie huko.
Utanitoa roho.
Kuelewa.
Naenda huko. Naenda kumwambia kabisa babako, namwambia kabisa. Mtoto wako nimemkuta anambambia mwanangu. Sasa nikiua nisilaumiwe. Walai, nikiua nisilaumiwe Mkango. Nakwambia kabisa aliishi hili, aliishi mpaka tuuane.
Jana ulinipa kwa mpalange, alage lako kipikia na kande. Kuna vitu vitamu vingine kuvitaja ni haramu, nyi wenyewe mnafahamu. Asali kifo cha mende style ya chali chali, kubeti
Kiukweli najisikia vizuri kuitikia mwito wangu. Sikutarajia kabisa kama ungefika. Si mara ya kwanza mimi na wewe kuonana, na labda tu niseme kwamba pengine sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe au kukutana kama hivi ili kuzungumza. Kiukweli kabisa Zuu, mimi nimetokea kukupenda. Namaanisha kwamba mimi nahitaji kuwa na wewe.
michezo ya kamali.
Mambo kibao kwa wakati mmoja. Niongee mara ngapi sasa?
Sasa mbona mume wangu unaondoka hujaniachia hela yoyote ya matumizi?
Kirahisi tu, si ndio? Hivi niongee mara ngapi? Au unataka nizungumze Kiingereza? Lugha inayoshughulikiwa na watu wote duniani ndio utaelewa. Sijasoma Kiingereza. Siwezi kufanya upumbavu, yaani upumbavu kama hata siku moja. Nitoe pesa yangu mimi umlishe mtu mpumbavu kama yule, si nini? Jitu la nini? Uko mtaani wanaita jitu la mtumba lile. Eh? Kweli? Napambana mwanaume, nakomba jasho.
We mtoto takukamata. Ndio mnatuletea madharau kwa sababu ya mablazameni au sio?
Yaani brother, mimi nilikuwa bado kidogo, yaani bado kidogo basi ungesubiri hata kidogo basi.
Usimtolee kibesi. Kwanza umekuja mtaani kwetu nyinyi kwenu si darajani kule nyinyi.
Asa bro yote yanatokea wapi sasa bro mkubwa? Mimi naelewa kama nimeingia mazingira huku moja.
Subiri mwanetu, ujue umeingia chaka sio afu chaka letu, si unajua? Nitakufanyia kitu kibaya hapa hapa, mimi siogopi mwili, siogopi nyama.
Sasa ndo tunaongea kiume sasa brother, na wewe naye nini sasa naye unaniharibia tena kama vile.
Wewe sambusa tu one time. Afu mimi naweza kukufanya chochote kile. Naweza nikakulabisha saba afu poa afu mimi yani.
Sawa basi brother.
Mnaleta madharau watu wa darajani.
Sema fresh, mimi nimekuelewa brother.
Kuna kitu alinipa Queen Darling.
Pesa yangu anakula jitu la mtumba ambalo leo likiamka linaanza kwenda kukaba watu huko, kusababisha matatizo, madhara. Nimechoka.
Sasa unaposema hivyo ndio mume wangu, mimi hela napata wapi sasa?
Liambie hilo jitu lako la mtumba liuze hiyo mitumba huko, likuletee pesa hapa mle.
Lakini huo ni uonevu, huo.
Kata makofi. Wewe rudia kuzungumza na uone. Fika umenielewa vizuri.
Nyi wenyewe mnafahamu. Asali kifo cha mende style ya chali chali, kubeti michezo ya kamali. Kuna kitu alinipa Queen Darling.
Hivi Kamguna unaona nitakia nini mimi?
Wewe Ngogo, sasa inakuwaje?
Au familia yako hii mnanitakia nini mimi? Mimi na wewe chui na paka, unajua. Lakini mumwambukiza na mtoto wako Mkango yupo vichochoroni huku na mtoto wangu. Nimemkuta hivi macho kwa macho. Nusu nimuue. Sikiliza Kamguna. Walai, wote alipeleka jela wewe.
Wewe mimi nyumbani kwangu hapa ujue. Namaliza.
Nimekuja kukuonya. Nimekuja kukuonya. Na hapa ndio nimekuja kistaarabu. Si umenielewa?
Nyumbani kwangu hapa ujue.
Hapa nyumbani kwako kwa sababu mimi na silaha na kutoa roho muda wote.
Jamani, hivi tunakaa tu tunashindwa kweli hata kucheza michezo hii ya kutoana hii, hata tukicheza hata kwa 1000 1000 2000 2000. Unaonaje?
Yaani huo mchezo sijaelewa. Huo mchezo nipe nikupe, yani huo mchezo yani vipi yani hapo?
Yaani kama kikundi hivi au kama tuseme muundo hivyo wa kikundi kikoba hivi, lakini tunakuwa tunatoana, yani kila siku anatoka mtu.
Hapo ndo nimekuelewa. Wazo zuri au unasemaje Dami?
Yaani kiufupi siwezi nikasema kitu. Kwa sababu kwenye hiyo michezo ya kucheza 1000 moja 2000, yaani mimi mnainiona hapa nimedhulumiwa sana. Mnaelewa? Mchezo wa 1000 moja nimedhulumiwa, mchezo wa 2000 2000 nimedhulumiwa.
Umeona sasa? Anaanza kulinganisha na michezo aliyocheza huko. Huu mchezo mwingine.
Yaani hapa Dami nasikiliza. Huu mchezo ulioanza saizi hauna udhulumishi, hauna kutapeliwa, hauna nini. Huu mchezo unausimamia mwenyewe. Wewe kama umekubaliana nalo ile swala tuungane, mambo yaishi. Tuanzisheni mchezo. Au unasemaje?
Mimi sina la kusema kwa vile nyinyi mmeshasema, sawa, haina shida.
Koma kubatilia familia yangu. Na mwambie na mwanako Mkango akome kumfuata mwanangu. Nishakwambia ni wewe. Mnachokitafuta mtakipata.
Sasa nikwambie, huyu mwanangu Mkango nimeshaongea nayo na nimemwambia aache kabisa. Sisi hatuna haja tena na familia yenu. Eh? Sisi hatuna shida na binti yako mbona?
Nimekuja kukuonya. Ugomvi wetu hujaishi. Sasa usiibue mambo mengine, usifufue makaburi. Tumeelewa, naondoka. Ole wako. Achana na mwanangu.
Bwana, utakuja kuning'oa macho ndugu yangu.
Nimekwambiaje? Koma. Naangalia hivyo hivyo. Nakumbuka sitakupa kweli.
Nipo tayari kuanza huo mchezo.
Imeisha hiyo.
Niwaambie kitu. Mwenzeni amepata taarifa. La mtumba
Eh?
ndio hivi.
Wewe. Hivi nimesikia au
Yaani kwa masikio yako mawili ndio sikia hivyo.
binti wewe? Tena lopoka taratibu. Haya, huyo la mtumba karudi lini? La mtumba kafungwa miaka. Kifungo cha maisha. Wewe leo kalopoka ukasema la mtumba karudi. Haya, ulimuona hapa?
Yaani kwenye hilo sina hata la kuongea, kwa sababu yule la mtumba mwenyewe tunamjua.
Yaani mimi hata siwadanganya. La mtumba amerudi.
Habarini? Poa.
Tuko poa.
Sister, mimi natoka
Unaelekea?
hapo kijiweni.
Haya, poa.
Hapo.
Samani kakangu, na shida,
Ndio.
naomba niulize, manake nasikia tu la mtumba la mtumba. Hivyo la mtumba amerudi kweli kutoka huko Selo au?
Ni kweli, lakini sina uhakika kwa sababu sijaonana naye. Kikubwa kuweni makini.
Wewe. Sababu mbona naona kama zinaendelea kunichanganya Mungu wangu.
Sikia utamu wa pipi kurifua ganda, utamu wa ngumi mwanajeshi kumchafua gwanda, utamu wa daladala konda na utamu wa Dar es Salaam Paulo Makonda, Mario na bia ninakuja na weed na kashata zake. Yanga kweli ni timu, Wa madamu.
Ndio wewe hii. Poa hapo enda. Lete kwanza hii pesa. Achia tambo. Hata utoto. Unatujua kwanza, unatusikia. Eh? Wewe unijui mimi? Wewe choko nini unijui mimi?
Nakujua.
Nani?
La Mtumba.
Na Mtumba. Afu Kimaro umemfanya nini?
Kitu Kimaro.
Usiletee mapenzi, Kimaro umemfanya nini? Wewe Kimaro hajakupa mali zake.
Mpenzi wako nakusikiliza.
Kuna kitu nataka nikuambie.
Yaani unaonyesha kama una furaha lakini uso wako kama una wasiwasi. Yaani kipi ambacho unataka kuniambia?
Mimi na ujauzito wako.
Una ujauzito wangu? Yaani una ujauzito wangu kivipi? Unanichanganya alafu na unashindwa kuelewa. Kwa sababu siku zako za hatari ulizimaliza mwisho wa mwezi ambao umepita, ilikuwa ni tarehe 30 nakumbuka. Lakini tangu umalize mzunguko wako wa hatari hakuna hata siku moja ambayo tulikutana mimi nawe katika mahusiano. Iweje leo hii unaniambia kwamba una ujauzito wangu? Yaani tafsiri yake ni nini? Umeanza kunicheat, una umalaya ndani yako? Tafsiri yake kama wewe una ujauzito, huo ujauzito mimi sio wa kwangu, kwa sababu yaani sikuwahi kukutana na wewe tena tangu mara ya mwisho baada ya kumaliza mzunguko wako wa siku za hatari. Iweje leo hii unaniambia mambo hayo sasa? Tafsiri yake pia wewe una mwanaume mwingine. Sasa hayo mapenzi ulifanya na nani? Hayo mapenzi ulifanya na nani na nani alikupa ujauzito?
Ni wewe Mkango.
Wewe ni mwanamke wangu, mimi nina ndoto na wewe. Leo unakuja unaniambia masuala ya kifala kiasi hicho. Yaani huo ujauzito ni wa nani?
Sasa umeona zile mali za Kimaro zile sio zake, zile za kwetu sisi. Sasa tulia. Tulia.
Oya la Mtumba.
Oya.
Wenyewe tumchagulie bega.
Hakuna, oya asali sikiliza. Huyu mwenyewe tambo lake si hili tunaishi nalo. Sawa. Tambo lako hili tunaishi nalo sisi na mali zetu. Mshanifahamu eh? Ukimuona Kimaro kamgia anachokitaka. Sasa ule wako aje maskani aseme waje nigea, tutakuonyesha show hujawahi kuona. La Mtumba. Oya, eti la Mtumba dere. Oya. Vitoto vingine vichoko vichoko eh. Yaani wewe. Oya, oya. Achana naye.
Au nikunyie, unataka nikunyie?
Achana, oya, oya, oya.
Kuna vitu vitamu vingine kuvitaja ni haramu, mwenyewe unafahamu, fahamu, fahamu tamu.
Utamu nitakukanyaga. Nitakugonga mshenzi wewe. Hivi wewe unanijua vizuri mimi?
Hapana Mkango, mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Nyoko mkago. Nyoko wewe. Wewe. Kwa hiyo huo ujauzito amekupa nani? Nanyanyua mguu wangu nikiondoka. Kama utanitafuta kwenye simu, nahitaji uniambie ni nani amekupa ujauzito. Nimjue huyo mwanaume ambaye amekupa ujauzito. Na kama utashindwa kunipa hiyo taarifa, mahusiano mimi na wewe itakuwa ni basi. Sawa? Wewe kumbe ni malaya mshenzi wewe. Wewe ni mjinga, si ndio? Wewe ni malaya. Ni malaya wewe, si ndio? Huwezi kuniambia kwamba ujauzito ni wa nani? Sawa. Nitafuta kwenye simu. Hebu niache.
Kwanza mistari ya debate, wanangu nyi mnaonaje? Kila siku natoa hiti.
Mke wangu. Na yaani nitoe kofia sioni na niko wapi?
Jamani mume wangu. Ofisi pale pale unapowekaga.
Sioni.
Au yoni?
Nimetafuta mara kutafuta na kupata kofia yangu. Sioni wapi? Sioni. Sio kwa hapa sasa hivi.
Bwana utakuwa umejisahau. Hujaacha sehemu nyingine yoyote.
Haya ndio mambo mimi nataka kila siku. Ndio mambo kila siku ya Mungu napiga makelele.
Sasa mume wangu unapiga makelele kivipi?
Sasa inawezekana kitu cha mimi niweke ndani mwangu kipotee? Kinapoteaje sasa?
Mume wangu, wewe mambo ya kuelewana, mbona unapenda sana kupaniki baba? Eh?
Oya, shida nini hapo mwamu? Shida nini? Eh?
Alichokifanya kaka umekiona?
Usionyeshe kidole kwanza mwamu, shida nini?
Unafanya kofia yangu sasa?
Sasa mimi kwa kitu chako wewe mimi kina alama.
Sasa Masi, utafaje kofia shemeji yako na wewe?
Oya, acha ushamba, kwani mimi nikitumia vitu vyake vitu vyangu vingapi wewe anatumia, mbona mimi siongee?
Alafu kuanzia lini una tabia kuingia chumbani kwangu wewe? Si unanivunjia heshima mimi wewe?
Huyu hajafundwa ndio maana jitu la mtumba. Ni kweli la mtumba hili.
Oya wewe mwamu, usimtukane kama hivyo mwamu.
Hey! Baba.
Sikia utamu wa pipi kurifua ganda, utamu wa ngumi mwanajeshi kumchafua gwanda, utamu wa daladala konda na utamu wa Dar es Salaam Paulo Makonda, Mario na bia mina kuja na weed na kashata zake. Yanga kweli ni timu bila Simba sondo kimana jezi zetu. Pacheco si unajua kuishi kutamu, ila punguza ngono maana kuvaza kutamu. Bosi Maxi Singeli kweli ni tamu, ila malipo yetu kwa amekuwa matamu. Udi kuna vitu vitamu, vingine kuvitaja ni haramu. Mwenyewe unafahamu, fahamu, fahamu tamu.
Asante. Kifo cha Mungu Stella Charlie Charlie. Kubeti michezo.